Elie Mpanzu kimeeleweka Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Here we go, ndivyo ambavyo unaweza ukasema kuelekea katika dirisha la usajili la Januari, madirisha dogo lile la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa katikati ya mwezi ujao mpaka mwezi Januari kwa ajili ya timu mbalimbali zilizo chini ya shirikisho la soka la Tanzania TFF kufanya maboresho ya vikosi vyao. Sasa taarifa ambazo Spotika Online TV zimetufikia ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umekwisha kuanza kufanya mawasiliano na baadhi ya nyota ambao wanatarajiwa kusajiliwa ndani ya kikosi hicho katika dirisha hilo la usajili la mwezi Januari. Na miongoni mwa mastaa hawa ambao tayari Spotika Online TV limepenyezewa taarifa kuhitajika ndani ya kikosi cha Young Africans ni nyota wa kimataifa kutokea nchini DR Congo, Elie Mpanzu, nyota ambaye amekipiga ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, lakini pia katika kikosi cha klabu ya soka ya AS Vita ya DR Congo. Nikukumbushe tu ya kwamba tayari kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ameweka wazi huenda akawapiga chini baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na mchango mdogo katika timu hiyo, ambapo pia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipewa ama wakikalia kutikavu ni baadhi ya nyota wa kimataifa ambao wanakipiga ndani ya kikosi hicho, hususan katika nafasi ile ya winga ama kiungo mshambuliaji, na jina moja kubwa linatajwa huenda likampisha Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni nani? Huyu ni nyota wa kimataifa wa DR Congo ambaye kwa majina anafahamika kama Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye ni kijana mdogo kabisa akiwa amezaliwa Januari mosi mwaka 2002 huko Kinshasa, DR Congo, akiwa na umri wa miaka 21 mpaka sasa. Urefu wake ni takribani mita 1.65, lakini uraia kama ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali ya kwamba huyu ni raia wa DR Congo ama Democratic Republic of Congo, lakini anacheza nafasi gani? Mara nyingi anatumika kama attacking right wing ama attacking midfielder ambaye anatokea upande wa kulia. Mguu anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini pia klabu ambayo amekuwa akiitumikia ni AS Vita ambayo alijiunga nayo Julai mosi mwaka 2022. Msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika ameichezea AS Vita michezo miwili, ambapo katika michezo hiyo miwili alitumika kwa dakika zote 180, ambapo debut ama kwa mara ya kwanza kabisa kuichezea timu ya taifa ya DR Congo ilikuwa Januari 18 mwaka huu wa 2023, ambapo amefanikiwa kutumika katika michezo miwili. Huyo ndio Elie Mpanzu ambaye anatajwa kuchukua nafasi ya mtu ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans tayari wamekwisha kuanza movement zile za kuangalia namna gani wanaweza wakaboresha kikosi chao. Ikumbukwe kwa upande wa pili Simba SC nao wametajwa kuwa kwenye mawasiliano na nyota wawili ambao walikuwa wakiwawinda kwa kipindi cha muda mrefu, Victorien Adebayor, lakini pia nyota wa kimataifa Cesar Lobi Manzoki. Hii ni Spotika Online TV ambayo inaendelea kukupa habari moto moto za michezo na burudani. Kama bado hujasema familia hii, basi unakosa vingi, na ili kuto kuendelea kukosa hayo, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ama mara tu zinapotoka.